So this weekend I hosted a chama at my house, and this is what I did kama sehemu ya kuwapokea wanachama and wakafurahia. Hey dears, Tage Malkia, come and spend my day with me as I host a chama in my house. Asubuhi nilianza kwa kufanya table setup baada ya kutoka kanisani, and this is the centerpiece. Ninaipenda sana kwa sababu it's fresh. Alafu nitaweka charger plates pamoja na single plates kwa sababu hatuna mambo mengi. Tamalizia kwa kuweka napkins pamoja na kuarrange cutlery sets zangu kama hivi. Baada ya hapo nitaongeza mabakuli yangu ambayo nitaweka chakula baadaye na nitaweka jinsi ambavyo nataka yakae, and nitaweka maji kwa sababu ya people need to be hydrated, pamoja na glasses just in case someone wants to use the glasses kwa maji ama soda. And this is my setup, and yeah, twende tukapike sasa. So nitaanza kwa kuchemsha nyama yangu and kwa viungo ambavyo nitataka ili iwe na ladha kuanzia ndani, baadaye nitaikaanga. And nitatengeneza pia pilipili ya mbilimbi nzuri na tamu sana. Nimetumia beef masala kutoka Naki Foods na nimetumia Marina sunflower oil kutoka Singida, mafuta halisi kabisa ya alizeti. Mapata jumla na rejareja. This is my favorite salad na dressing zake siwaambii kwa sababu it's a secret recipe. Alafu pia hapa nitachemsha kuku wangu kwa viungo ninavyovitaka ili awe na ladha, and this is my pilipili. As for the Arabic pilau nilipika kwenye mkaa ili nipate that flavor, na nimetumia Arabic pilau masala kutoka Naki Foods. Nilikanga pia nyama yangu pamoja na kuku, and these toppings nimefanya toppings za zabibu nyeusi pamoja na za gold, and my pilau is ready. See the color. Sasa hutaki kujua the ladha. Wanachama watakuwa wananielewa. Kama wako hapa they can comment of course. And my pilau was ready, everything was ready, and muda wa kula vitu vilikuwa kama hivyo. Alikula simple kabisa, Arabic pilau, mzuzu wa kukaanga, nyama ya kukaanga, salad pamoja na kuku wa kukaanga, as simple as that. And nimeweka ili pia ni kuinspire in case unakuwa na wageni wachache nyumbani kwako ama una host anything maybe with your friends, you can just do this menu nzuri sana, una enjoy, unafurahia, and people appreciated, they enjoyed na wakafurahia sana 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 sana. And this is my friend Pendo, ni mtundu tu yuko hivyo, and she really enjoys my food, so she was excited. Natumaini utakuwa enjoy, utafurahi, utaniuliza anything. Bye.